Kafara ukatoa sadaka kwa miungu, ukaua mtu, ukamwaga damu ya mtu, ukajua hakuna anayekuona, lakini Mungu anakuona. Mungu anakuona. Siku hiyo utafanya nini? Siku ya parapanda ya Mungu utafanya nini? Mungu anauliza kwenye kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 3, anasema nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa kwenu na saa ya kuangamia kwenu? Mtamkimbilia nani mpate msaada? Mungu anawauliza wanadamu, asema mtamkimbilia nani mpate msaada? Ninyi mliojaa kiburi kwa sababu ya mali, uliojaa kiburi kwa sababu eti mimi na umbo namba 8, watanifanya nini? Nina shepu langu, shepu lako, shepu lako. Subiri kama litakupeleka mbinguni hilo shepu. Eti mimi na shepu langu, usalimie hata watu, mimi na shepu, naanzaje kumsalimia mtu? Ngoja siku upate shida, kama makalio yatakusaidia. Hayawezi kukusaidia, atakayokusaidia ni hao uliowadharau, hao ulioona hawana cha kukusaidia, hao ndio watakao wa kwanza kusaidia wewe. Manyama haya hayatashuka huku nyuma hayatakusaidia wewe. Watakao kusaidia ni wale wale uliowadharau, wale ulioona hawana hawafai, ndio watakao kusaidia. Leo nalinga mimi mzuri, mimi handsome boy. Handsome boy wako utakusaidia? Utakusaidia? Ndio mmetenda dhambi mpaka mmepitiliza. Leo vijana na wenyewe wanasuka twende kilioni, wanavaa na hereni, wanavaa na vikuku mguuni. Sijui tuwaite kina dada nani hawa? Dada nani wewe? Sijui tuwaite majina gani? Ni akina Ashura au ni akina Ana? Tuwaite majina gani? Kina Delila tutawaita. Alafu eti unalalamika mke wangu ananidharau, haniheshimu. Wewe mwenyewe unajiheshimu? Wewe mwenyewe una sifa za kuwa mwanaume? Kwa sababu kuna wakati mwingine mwanamke anakudharau kwa sababu unafanana naye. Kama ni heleni anazo na wewe unazo. Kama unasuka anasuka na wewe unasuka, una tofauti gani? Huo mkia ulionao ndio unakutofautisha. Mwingine anakuona ni dada tu kama yeye. Ni dada tu kama yeye. Kama mnasuka twende kilioni, akikudharau mwanamke, usianze kusema oh ananidharau, sijui na nini. Ah, unafanana naye. Anakuona tu una tofauti na shoga yako yule wanaokaa vijiweni unapiga umbea. Hauna tofauti. Mwanaume lazima ukae katika hali yako ya wanaume. Watu wengi leo ni wa kike, ni wa kiume, sio wanaume. Kutana na mtu anaitwa mwanaume. Mwanaume ni yule anayefanya kazi. Wa kiume afanyagi kazi. Wa kiume ni yule anayeolewa na lijimama linamweka ndani. Linamweka ndani na kwenda mhudumia. Ndio mchana ndio nimejilegeza tulipo ninatembea. Yaani anatembeaga anatembea amelegea hivi. Utafikia anaenda kuokota maepo sijui wapi. Huyo ni wa kiume, sio mwanaume huyo. Ni wa kiume. Yaani ni nusu mwanamke nusu mwanaume. Ni wa kiume. Hafanyi kazi, ameolewa. Na mbinguni hamtaenda wenye tabia kama hizo. Itakupeleka jehanamu hiyo. Itakupeleka jehanamu. Fisikari. Unajivunia mafisikari. Lakini ni bibi yako ile unatembea nalo. Acha iliwe salama. Unaweza kusema wewe maisha yangu mimi nitakuwa nimerogwa nisifanikiwe. Nani kakuroga? Hakuna mtu anaweza kuroga. Na kwa taarifa yenu, siku hizi wachawi ni wachache. Siku hizi mchawi wa mtu ni mtu mwenyewe. Wewe kama ni mzinzi umenajisi maisha yako kwa uasherati, utafanikiwaje kwenye maisha haya? Umeshakuwa adui wa Mungu, utafanikiwaje? Wewe umeshakuwa adui wa Mungu. Adui wa Mungu siku zote huwa hafanikiwi. Wewe ni mzinzi, hapo ni mchawi, ni mbea, malaya, mfarakanisha ndoa za watu, mwizi wa wake za watu, waume za watu. Unafanikiwaje? Eti nimerogwa. Umerogwa? Nani kakuroga? Unadaiwa kila mahali, madeni mpaka ya masikio. Ukipiga kwenye simu yenyewe kwambia akaunti yako inadaiwa. Haya, nani kakuroga? Mchawi gani hana akili? Wachawi wanalogaga mtu ambaye ana hela, wapate hela. Sasa kuloga huna hata senti, apate nini? Kuna wakati mwingine dhambi unaitenda inakusababisha uonekane umelaaniwa, inakusababisha uonekane umerogwa. Kumbe hakuna aliyekuloga, ni wewe mwenyewe. Ni namna tu ya maisha unayoishi. Leo dunia haina adabu, mpaka wazee hana, mpaka yale meno yalishaishaga, na anatamani mabinti wadogo. Unasikia fuskoli hiyo, fuskoli hiyo, fuskoli hiyo, hata kudondokea na makorokoro ya watu. Udonoe kwa ajili ya mwanamke malaya.
Mtu yuko mahali pembeni asema injili gani? Injili gani? Unajua ndio tabia zake hizo mbaya. Tabia zake za umalaya, umalaya, uchawi, uchawi ndio tabia zake. Lakini wanaojitunza katika hali ya usafi, katika hali ya utakatifu, hawana mambo ya ajabu. Wewe jiulize kwa nini ni yeye tu? Mmekaa watu zaidi ya 7 pale, zaidi ya 8 pale, alafu ni yeye tena analalamika peke yake. Usikae kama mtu ambaye alishafika duniani. Kama maisha yako ishi kama msafiri anayesubiri gari fulani kwa ajili ya kusafiri. Mmejiachia, mmejisahau. Yaani mmejisahau. Kipindi cha corona mpaka na uzinzi ulipungua. Yaani mpaka na vimini vilipungua mjini kipindi cha corona. Yalipungua haya. Au tuombe ije corona ya wachawi na wazinzi. Kwamba ukienda kutongoza tu mkaenda huko mnakoendaga corona. Upigwe pepo la corona. Sasa tunaponaje rafiki zangu? Na haya maneno ninakwambia sio kwamba nakuchukia, ninakupenda, na mtu anayekupenda siku zote ni yule anayekwambia ukweli kwamba unapokosea hapa rafiki yangu umeenda tofauti, inabidi ukae kwenye mstari. Huyo ndio rafiki wa kweli. Lakini mtu ambaye hakupendi sio rafiki, atakuficha maovu yako ili siku uangamia akucheke. Mimi nikikukuta huko umejibanwa, umepigwa na pepo la ngoma, unajinyea ovyo, nitaumia mimi. Sitafurahi kwa sababu ya mateso yako. Nitaumia mimi kama mchungaji, nitaumia. Kuna dada mmoja aliishi kunitukana na hubiri, nikamkuta amekatwa mguu hospitalini, amenitukana akiwa mzima na miguu yake. Siku ya siku, kawaida yetu kila Jumamosi kuna wakati tunaenda kutembelea wagonjwa, tumeenda tukamkuta dada amekatwa mguu, analia yuko kitandani. Nikamhurumia, ikabidi tu nimuombee, ikabidi tu nimuombee. Yesu, mnakumbuka wachungaji mkishabanwa, yaani mtu aliye mzinzi ukimwambia mambo ya Mungu haya hageuki mpaka aone yamemfika shingoni, anauma ukimwi, kakonda na nyunguruka, anaanza kujisaidia kitandani, ndio utasikia nitieni wachungaji, nitieni mashehe, nitieni mapadri, nitieni, ndio anapata faida. Wale waliokuwa anawatukana kipindi ana nguvu za kuzungusha kiuno, alikuwa anawatukana, ndio anapata faida sasa, wanapata sasa nafasi kipindi kile amebanwa. Wakishamwombea kapona, kesho mkute mtaani, sio wale tena waliomuombea. Kageuka, anaona ni washamba tu. Na Mungu ana akili kuliko ninyi. Atakuvumilia wewe, atakuvumilia siku utapigwa pepo la ugonjwa ambao hutakuja kupona. Kufa haufi, lakini cha moto unaendelea kukiona, utajuta. Yesu ni mtaalamu wa kuiba waume za watu, wake za watu. Hivi mnafikiri kila mwanaume anayetembea ametanguliza kiuno hivi, anatembea hivi, ana mwendo wa ajabu, nafikiri alizaliwa hivyo? Wengine walikuwa wezi wa wake za watu, wakafumaniwa, wakashushiwa nyundo kwenye viuno mkwi. Ndio leo utakuta viuno vimepishana, maungo yamepishana. Hana tena ile hamu ya kuzungusha kiuno kwa mke wa mtu, hana, imeisha. Umebakia wewe, umebakia wewe, umebakia wewe. Na usidhani kila mwanamke kibogoyo hana meno alizaliwa hivyo. Wengine walikuwa wezi waume za watu wakadumbukiziwa nyundo mdomoni kwi. Ndio leo utakuta hana hata hamu ya kutafuna mishikaki ya nyama za mume wa mtu. Hana tena. Sasa unalaa wewe, unakula makuku ya mume wa mtu, mke wake anataabika kule, anataabika na kula mboga za majani kuanzia Januari mpaka Disemba. Wewe unafurahia na makuku tu, mme wa mtu mtamu, mume wa mtu mtamu, mtamu. Ngoja yakikufika. Watakukata masikio. Watakuondoa masikio. Uwe kama nyoka, ufanane na nyoka, ndo adhabu itakuja. Kwa sababu hayo ndio matokeo ya dhambi. Tunapokuambia dhambi ni mbaya, matokeo yake ndio hayo, kwamba mwisho wa dhambi huwa ni ubaya. Unaumia, unaumia. Kuna wakati unaweza ukapigwa, yani pigo ambalo hautapona, unapigwa na ugonjwa ambao hauponi, lakini ni mateso kwako. Unaweza ukaanza kuoza mguu tu, unaoza tu kuanzia kidole, kidole kinaoza kinakatwa, unakuja mguu wenyewe unakatwa, unakuja mpaka unafikia saizi ya kalio, unakatwaga tu, alafu kufa haufi, unaoza, unafika kiunoni, unashangaa huko pale, unaoza tu, unanuka tu, hakuna mtu anaweza kusimama mbele yako. Hayo ni matokeo ya dhambi, matokeo ya dhambi. Dhambi huwa ina matokeo mabaya.
Wengi mnajuaga tu mpaka mtu afe aende jehanamu ndio atakutana na mateso. Mateso mengine yanaanzia hapa hapa duniani. Hapa hapa. Mungu akishaona uovu umezidi, umefanya uovu wa kuzidi, anakupa pigo ambalo litakuwa fundisho kwa wengine, ambalo hata wengine kutazama anasema huyu dada huyu alikuwa mbaya, alikuwa mama chalanga chalanga, aliwachalanga vijana mtaani huyu. Ili wakiangalia wengine ile pigo waliopigwa nalo wanajifunza, wanaogopa, waogope. Unafikiri anayesukuma mkokoteni huku polini, huku anaombaomba masukuma wa mkokoteni, alizaliwa hivyo? Wengine walikuwa na matatizo kama ulionayo wewe, na waliambiwa injili kama hii, kama unavyoambiwa wewe leo. Walionywa kwamba acheni dhambi ni mbaya, wakaendelea kuzini, wakaendelea kuiba, wakaendelea kuiba wake za watu, waume za watu, wakaendelea kuvunja maduka ya watu, wakafumaniwa. Ikafika ile 40 yao. Leo ndio utakuta wanajuta, wanaomboleza, wanatamani hata wao wazima tu wamtumikie Mungu, lakini haipo hiyo neema tena. Tena ndio ilishapita hiyo, haipo. Ndio matokeo ya dhambi hayo. Asema nitafumwa wapi? Mimi mjanja hivyo, mimi ni mjanja hivyo, nitafumwa wapi? Siku moja ngoja, mwenye mke wake siku moja atakutaimu, atakuta tumejiachia kama unavyojiachiaga, atakukata vidole, mimi nakwambia, atakuondoa hicho kidude chako kinachokusumbuaga, ataondoa. Leo si mnakula vumbi la Kongo, mnaendea wake za watu eh? Saa inakuja, majira inakuja, utalia, utajuta kwa nini ulifanya ule uovu. Utalia ukitafuta neema ile, lakini hautaiona. Maneno hayo unaweza kusema ni maneno ya kwangu. Mungu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 14, anasema tazama na yajua matendo yenu, ya kuwa hampo baridi wala hampo moto. Anasema kwa sababu mna uvuguvugu, mimi nitawatapika mtoke katika kinywa changu. Na usizani kila mzinzi ni mtu ambaye hajui kanisani. Wengine wa makanisani wanaenda, na wengine waimbaji wa kwaya wanaenda, na wengine ndio wana sifa, wana ni viongozi makanisani, lakini mwizi wa mke wa mtu, mwizi wa wake za watu, na ni mzee wa kanisa, alafu ni mwizi wa mke, mwanamke wa mtu, na ni mzee wa kanisa, mmemwamini. Leo mpaka wachungaji wanakata mikia ya kondoo, na yeye anasema ataingia mbinguni. Haiko mbingu ya wachawi. Unajua mzinzi una tofauti na mchawi, na ndio maana Biblia ikasema hivi, wazinzi, waongo, wambea, wachawi, wasema uongo, wenye kijicho, wenye husuda, walevi, wazushi, hawa wote ni sehemu yao ni moja katika ziwa lile liwakalo moto. Na mwingine anatenda dhambi anajifariji, oh, labda mimi dhambi yangu hii ni ndogo, nitaenda kwenye hukumu ndogo. Haipo hivyo. Wewe unasema dunia haina mtakatifu, unampinga Mungu. Ni wewe tu ndio unayejichafua, lakini katikati ya hawa wanadamu walio waovu wapo wanaojitakasa, wapo wanaotubu kila itwapo leo, wapo wanaokaa vizuri na Mungu. Ni wewe tu uliyebaki. Unatenda dhambi alafu unatafuta maneno mazuri ya kukufariji, na akisha washinda ama kanisa kuwakemea mwache dhambi, unakimbilia kwa manabii, kwa manabii mnakimbilia kuku kuku, mnajaa kule, naenda kwambia pokea magari, pokea majumba, pokea. Utapokeaje kama ni mzinzi wewe? Baraka ya Mungu inakujaje kwa mtu mwovu? Haiji. Kuna wakati mwingine mwe makini na mahubiri hawa manabii hawa. Wengine wanahubiria wakiwa na njaa, anaona kuletea maneno mazuri ili utoe haraka hela yako. Akikwambia maneno magumu huwezi ukatoa kirahisi rahisi. Na ndio utashangaa mahubiri kama haya. Utasema sasa mimi sitoi hata sadaka. Kwa mahubiri haya mazito hivi, mimi sitoi hata sadaka. Usipotoa kuna mtu amekusudiwa na Mungu. Hata Waislamu wanatoa, watatoa. Hata Waroma ni watatoa. Kama wewe Mpentekoste ukijishabadua, wengine wapo watatoa. Unafikiri Mungu ana watu? Ina maana na mimi unataka nikufiche ukweli, nikwambie uongo, hii ndio utoe yako. Siwezi kwenda jehanamu kwa ajili ya sadaka mimi. Mimi nitakwambia ukweli, kama unaninyima uninyime, kama utanipa unipe, uingie mbinguni. Sawa? Sio nikufiche ukweli niingie jehanamu.
Watu wanahubiria tu uongo kwa sababu ya njaa zao, pokea magari, pokea. Sasa unamwambia mtu apokee gari, hana kazi, hana ajira. Hilo gari linashuka kutoka mbinguni. Mbinguni kuna kiwanda cha magari litashuka. Mtu hataki kufanya kazi ya aina yoyote. Wenzako anashughulika, yeye hataki. Unamwambia apokee gari, linashuka kutoka mbinguni. Hilo jumba linashuka. Mungu mwenyewe alishasema nitawabariki pamoja na kazi za mikono yenu. Haya, wewe kazi gani? Anasema asiyefanya kazi na asile. Wewe unataka kula hujafanya. Na ni lazima nikupe ya uso. Na usidhani nitakuhubiria injili ambayo itakufurahisha. Hii ndio maana ya ule wimbo mnaimbaga, inachoma injili hiyo, inachoma, inachoma injili ya Yesu, inachoma. Ndio maana tunawaambia inachoma, ndio maana tunawaambia inachoma. Unafikiri inalamba? Hii inachomaga kweli. Ndio hii inayochoma, sio ile ya kuambiwa pokea gari. Inayochomaga ndio hii ya kuambiwa acha umalaya, acha uchawi, acha kudanga, acha kutembea na mabwana wa watu. Ndio hiyo inayochomaga, sio ya kubembelezwa ile. Kuna mtu amekusudiwa hapa. Yaani kuna mtu amekusudiwa. Ndio hii inayochoma. Kama hujaacha dhambi mwanadamu, ipo siku utajuta. Leo dunia imeharibika kweli kweli. Jana nimeona mtandaoni nabii mmoja anauza vipi vya upako. Anasema hicho chupi mwanamke akivaa anapata mimba, sijui anapataje sasa. Na wakati mimi najuaga mwanamke ili apate ujauzito lazima akutane na mwanaume. Yaani hii tukio ambalo huwezi kumdanganya hata mtoto mdogo. Sasa hiyo chupi ina Bluetooth. Usema akivaa tarajia mimba, ina Bluetooth hiyo. Na ina picha ya nabii hapa mbele hapa. Mimi siwezi mke wangu avae eti picha ina chupi, ina nguo ina picha ya mwanaume mwingine hapa. Eti ya upako, ya upako. Mbona mnadanganywa sana? Hebu soma Biblia yako vizuri kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo wa Biblia. Hakuna nabii, hakuna mtume alikuwa na mambo ya ajabu kama yale mazingaombwe yale. Eti mtu anakunywa maji alafu anatapika msumari wa inchi 6. Jiulize, msumari ulikaaje tumboni? Ulikaaje tumboni wa msumari? Sio kwamba upo kwenye mfuko, yani una msumari kabisa unaona hivi. Haya, jiulize ulikaaje huo msumari kwenye tumbo? Na tumboni sio kwamba useme tumbo lina chuma, ni tumbo lina nyama. Kwa nini hukuchoma miaka yote msumari kwenye tumbo? Kwa nini hukuchoma utoboke? Ndio utagundua mazingaombwe ya dunia yanaanzia hapo. Ni nabii gani, ni mtume gani ali kwenye Biblia ifanya ishara kama zile? Kwa nini kama wana upako wasishushe moto kama Elia? Siku moja washushage moto kama Elia. Haleluya. Leo mazingaombwe ndio mengi. Sio kwamba manabii wa kweli hawapo duniani, wapo, lakini mazingaombwe ndio wengi. Waigizaji leo waigizaji ndio wengi kuliko watu wa Mungu. Na mbinguni wanasema tutaenda. Mnaenda kama jisajili kwa shetani. Mbingu ya nani mtakayoingia? Eti mtu kajisaidia wembe, jamani. Wembe? Mbona hujamchana wakati anajisaidia? Nakwambia hivi, kama wewe ndio tabia yako kwamba bila nabii huwezi ukaishi, bila wale wanaokuuzia vile vitu huwezi ukaishi, endelea, siku ya mwisho utaeleweka. Biblia ilishasema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli, kwa kule kuijua kweli na kuweka huru. Leo hamuitaki kweli, leo mnataka chumvi za upako. Ndio utakuta ukiwasacha hapa baba kwenye mifuko yao ya suruali, utakuta chumvi ya upako, asali ya upako, si nini. Utafikiria ameivisha matango porini anaenda kula. Eh? Mambo gani hayo? Neno la Mungu mmelitupilia mbali, mmeshikilia vitu vingine vingine vya hovyo. Ndio utakuta vijitu havina maadili kabisa. Hata makanisa ya leo yamekuwa hayana adabu. Watu wanaingia kanisani na vimini, wanaingia kanisani na vichupichupi tu vya hovyo, hawana adabu kabisa, ni wazinzi wakubwa. Alafu hawaambii maneno haya kuwakemea waache dhambi, na wanaogopa, najua hapa nikikemea dhambi sadaka zitapungua, nikikemea dhambi mafungu ya 10 yatapungua. Sasa heri yapungue uende mbinguni, heri yapungue hayo masadaka uende mbinguni, kuliko ni kumficha mtu kweli ya neno la Mungu alafu uingie jehanamu ya moto.
Na ndo leo yale mautaratibu Yesu aliyapindua pale hekaluni, wameyarudisha tena. Yesu aliwakuta anafanya biashara hekaluni siku moja, akapindua mameza, akawaambia imeandikwa, nyumba ya Baba itakuwa ni nyumba ya sala, ninyi mnalifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Leo wameyarudisha mabiashara makanisani, wanauza mafuta, wanauza chumvi, wanauza asali, wanauza si nini. Yaani makanisa yamegeuka kuwa maduka. Na mbinguni mnataka mwende, hamtaenda. Wanaoendaga mbinguni ni wale waliotengeneza njia zao. Yesu aliingia hekaluni akakuta ameweka mabiashara pale, akakasirika, akayapiga teke, akasema imeandikwa, nyumba ya Baba itakuwa nyumba ya sala, ninyi mnaifanya kuwa pango la wanyang'anyi, mnafanya mabiashara yenu. Leo watu hawana injili, wana biashara. Leo maombi yanauza, wewe unaangalia na gari mzee. Leo maombi yanauzwa. Umeenda kwa nabii unataka kuombea, ukaambia toa milioni 1 kwanza. Toa milioni 1 si tuvunje nini nini. Wewe utajua mwenyewe utaenda kukaba au utanyonga, imradi yeye hela apate. Alafu akuombee. Na maandiko hayo mnaangamia yote, mmepotea.